Hello friends, habari marafiki, karibuni. Leo tumepika wali wa njegere ama white rice and green peas with coconut. Tumetumia nazi. Karibuni kwa pishi letu hili zuri na tamu, kama unavyoliona linapendeza, lavutia. Karibuni sana tupike pamoja mpaka mwisho wa pishi letu. Hello friends, habari marafiki, how is everyone? Assalamu alaikum. Karibuni, leo tupike wali wa njegere ama wali wa green peas na nazi. Rice and green peas with coconut sauce. Haya ndio mahitaji yangu. Niko na mchele msafi nimeuosha tayari. Niko na nazi hapa, niko na vitunguu na yes, niko na njegere zangu pia. So yes, tuanze kupika pishi letu la leo ni la njegere na wali. So hapa nimechemsha nazi yangu ile ya kwanza. Kwanza wacha nazi ichemke vizuri kama hivi. Ikishachemka tutaongezea chumvi kidogo. Chumvi iwe kidogo, usiweke chumvi nyingi. Koroga chumvi vizuri ishikane na tui. And then tutaongeza mchele wetu sasa. Mchele wangu nimeuosha vizuri nikausoka kwa dakika 20. Nimetumia mchele wa basmati, mchele mzuri. So yes, tunakoroga hivi, tuache uchemke, lakini usipende kukoroga mchele sana kwa sababu utavunjika vunjika. Koroga kidogo, uwache mchele uchemke, ujiivishe wenyewe. Okay? Na sasa hapa mchele umeona umekauka, ile tui letu la kwanza, yani nazi yetu ile light coconut milk. Sasa tutaongezea tui zito lile thick, tutaongezea sasa hapa kama unavyoona. Yes, huu ni wali mtamu. Mimi napendelea sana vyakula vya nazi. I really like coconut food kwa sababu mimi natokea coast na kule kwetu tunatumia sana nazi. So hapa tumeongezea njegere zetu ama green peas zetu. Sasa beans tumezieka mwisho kwa sababu hatutaki ziive sana. Ukiziivisha sana hizi zitavurujika, zitakuwa sio nzuri. Na hapa wali wetu utakuwa umekauka, uko tayari. Sasa tutauenda kuweka kwa oven kwa kama dakika 10, ama kama utaweka makaa ama utauacha kwa kuka yako kwa moto mdogo ili ukauke vizuri. Wakati ukikauka unaweza kuweka cinnamon. Hii ni ya kuweka harufu nzuri kwenye wali. Na hapa yes marafiki, karibuni sasa tule chakula chetu cha leo, wali wa njegere wa nazi, white rice in green peas and coconut milk uko tayari. Karibuni sana tule chakula chetu cha leo kitamu. Unauona wali wetu umeiva vizuri, mchele haujapondeka pondeka, umeiva ile kiuzuri, ulaini mzuri, na hizo beans pia hazijavurujika, zimeiva bado ni nzima na nzuri. Na so yes, karibuni sana, msiache kusubscribe kwa channel yangu. Thank you so much, so much guys, nyote mlio subscribe, asanteni sana. God bless you. You keep me going, you give me the energy to move on. Thank you so much for subscribing. Please like and share and leave me a comment. Na pia usiache kunifuata kwa social media. Pale Facebook natumia Cook with Mamu Mia J, mapishi yetu, na pale Instagram natumia Cook with Miaj. Utanipata pale social media, tutakuwa marafiki, itapendeza sana. Karibuni. Leo mimi nitakula wali wa njegere na nyama yangu ya kukaanga kama hii. Ni rosti la nyama ya beef. Na vile vitunguu tutavinyunyizia kwa juu. Sorry nilisahau kuonyesha, lakini nilivinyunyizia tu kwa juu. Vile vitunguu ni garnish. Unaona wali umeiva vizuri, haukuwa mashendia.